Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unaambiwa kwamba mjini ni heri ukose hela ya kula, lakini usiweze kukosa hela ya kuweka bando kuweza kutizama yale yote ambayo yanaweza kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania. Bana, usiku wa kuamkia leo hii kumeweza kutokea taarifa nyingine, wachana na yale mambo ya Haji Sunday Manara yaliyoweza kutokea siku mbili tatu zilizopita kuhusiana yeye na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi kwa kitendo cha kuweza kuwalipua. Sasa tukio jingine ambalo limeweza kuwashtua watu wengi ni baada ya Diamond Platinum kuweza kuthibitisha kuweza kuachana na mtangazaji wake. Hapa nazungumzia Maulid Kitenge. Huyu ni mchambuzi wa soka na mtangazaji wa kipindi cha Sport Arena cha pale Wasafi Media. Sasa Diamond Platinum ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba kwanza kabisa ninashukuru kwa mchango wako mkubwa katika taasisi ya Wasafi Media kwa kuwa nasi bega kwa bega kuanzia media changa mpaka leo imekuwa media namba 1 nchini. Katika kila ripoti hakika haikuwa rahisi. Shukran sana sana na nina amani ukirudi nyumbani. Mbali ushiriki wako katika media siku zote umekuwa ni kama kaka ama umekuwa kama anko, na ninakuahidi kwenda kwa kasi ile ile ambayo siku zote umenisihi kuifanya ili kutimiza malengo yangu ya Wasafi Media kuwa chombo kikubwa cha habari Afrika na kulipa heshima taifa letu. Akaandika hivyo Diamond Platinum. Sasa taarifa ukiachana na hiyo ya Haji ya Maulid Kitenge kuweza kuondoka ndani ya Wasafi Media, kuachana nao na kuweza kufanya si majukumu gani ambayo anaenda kuyafanya haijaelezwa hapo katika hiyo taarifa hiyo. Ila story nyingine ni kuhusiana na Haji Sunday Manara. Unaambiwa kwamba ndio anakwenda kuwa mlisi wa kile kiti cha Maulid Kitenge. Unafahamu kwamba Maulid Kitenge alikuwa anafanya kipindi cha Sport Arena na kipindi cha Sport Edikota ambacho kilikuwepo pale Wasafi Media. Sasa unaambiwa kwamba rasmi Diamond ameweza kutoa asili hii kwa kuweza kuandika kwenye Insta story yake kwa kusema kwamba welcome, akimaanisha kwamba karibu, akaandika welcome home, karibu nyumbani, akaweka picha ya Haji Sunday Manara. Sasa unaambiwa kwamba Haji Manara anakuja kuweza kufukia lile shimo ambalo limeachwa wazi na Maulid Kitenge, na unaambiwa kwamba anakuwa ni mtangazaji mpya ndani ya kipindi cha Sport Arena na Sport Edikota ambapo alikuwa akiweza kufanya bwana Maulid Kitenge. Kwa hiyo unaambiwa baada ya Haji Sunday Manara kuweza kulipuka siku ile pale kwenye press yake, unaambiwa kwamba alienda kwenye mapumziko huko Dubai, kisha akiweza kurudi ataweza kupokea kile kijiti ambacho alikuwa akiweza kukiongoza bwana Maulid Kitenge. Kwa hiyo kama unakumbuka katika posti yake ya mwisho aliweza kumsifia bwana Diamond kwa kuweza pia kuwalipua kwamba alikataa dili la Wekundu wa Msimbazi. Kumbe alikuwa akiweza kujitengenezea mazingira kwamba kuna dili lake linakuja pale Wasafi Media. Kwa hiyo unaambiwa kwamba tegemea kuweza kumuona bwana Haji Sunday Manara ndani ya Wasafi Media. Sasa sijajua kwamba endapo watakapokuja wale viongozi wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia mara nyingine anatokeaga Barbara, mara nyingine anatokea msemaji mpya Ezekiel Kimwaga. Sijajua kama atapata nafasi ya kuweza kuwahoji ama ndo itakuwa kwamba akitua anaingia Zoke Chocho anafanya kipindi mtu mwingine. Bana, weka maoni yako kwenye upande wa comment, unaonaje taarifa hii? Ni sawa Haji Sunday Manara kuachana na Simba na kwenda Wasafi Media ama wewe hapo?